To the good days, here's to the sorrows. If this is a mistake, I know about tomorrow. I don't wanna fight no more, 'cause I don't feel the need no more, no. Just wanna make it stop. Maybe it's something in the water, or maybe we just hit the end of the road. Right now it doesn't even matter. It's too late not to let it go. And that's why I wish you the best and say goodbye. You start to get dressed and then we cry, 'cause we both know it's gonna hurt, but not as much as this does. We had a good run, don't say we.
Hey guys, za mchana. Sasa hivi ni almost saa 6. By the way, kabla ya kuendelea na kitu ambacho nataka nifanye sasa hivi, nataka niwaambie hizi video kama 5 nyuma ama 4 nyuma zote zimekuwa kuhusu kupika, sio kuhusu, yani zote zinaonyesha nikipika kwa sababu ni vlog, sio kama nafundisha, lakini naonyesha nikiwa napika and nakuwa kama niko bored sasa hivi na naona na feel kama content zimekuwa boring, kwamba narudia content. Yeah, I feel like I'm boring. My content is boring right now. Kwa sababu hamna, yani siendi nje kufanya content. Napenda sana vlogs. Napenda hata mtu akiwa anafanya vlogs zake nje ya ndani, yani labda huko. Na mimi napenda kuangalia hivyo. And right now ndivyo kila siku, yani vlogmas siku kuanzia namba ngapi? Ni nyumbani, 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 na nakuwa ninachoka, naona it's boring. Anyway, I hope kwako wewe it's not boring, kwamba una enjoy despite kwamba niko ndani napika kila siku. Lakini huo ndio kweli, hiyo ndio hali halisi kwa kweli. My life iko hivyo, it's boring. There's nothing new happening. Hamna sehemu ambayo ninaenda na nikienda kama unaona naonyesha, lakini right now niko nyumbani, niko na familia yangu, there is nowhere I'm going. And so hope mna enjoy, mnaendelea kuenjoy hii vlogmas. The other thing nataka niseme, kitu kingine ninachoshindwa, najitahidi sana kuvlog nje, achana na aibu na kila kitu. Lakini the other thing ni kwamba saa nyingine nakuwa sina mtu wa kunishikia kamera. Napenda mtu anishikie kamera, hakuna mtu, na najua nataka nifanye hivi, lakini hivi ni vigumu kuliko mtu kuishika hivi kwa na okay. And kitu kingine kwa nataka niseme ni nimejipromise, I have promised myself kwamba nikijitahidi nifike mpaka Vlogmas 25 kwamba nitajizawadia. I will gift myself a new phone kwa sababu simu yangu ina miaka mingi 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 sana. Nilinunua ya kwanza kabla ya kamera kwa sababu nilikuwa siwezi ku afford camera by that time, ndio maana nikanunua simu kwanza. Sasa hivi imeshakuwa kamera nadhani Lia kuna siku kama alikanyaga ikapasuka kule nyuma ya kamera. Kwa hiyo kamera yangu ya simu it's not good kabisa. Na nimejipromise kwamba nikijitahidi mpaka Vlogmas 25 then, kwa sababu nikinunua simu ni sio kwa ajili ya video za ndani, simu inasaidia video za nje, kufanya content nje, kwa sababu nje saa nyingine ni ngumu sana kushika kamera, okay? Kwa simu inasaidia. Kwa hiyo I will gift myself a phone and I'm trying, na nimejitahidi. Najua tumeruka mmoja tu ambao ni 7, na because nilikuwa sijisikii vizuri kabisa kabisa kabisa. Huku kwingine nakuwa sijisikii vizuri, but I'm trying, najitahidi hivyo hivyo, hata kuonyesha video ya dakika 5. Niko naona nasikia kama simu ya dakika 5. Okay, so nje, so my family wako hapo nje wanachambua matembele, na nina pweza kidogo, ni pweza ya pweza prawns kidogo sana ziko hapo zilibaki. Nataka leo niwapikie matembele na pweza, na watasonga ugali wenyewe. And then kuna kisamvu hapo alichemsha, nataka nikiunge kabisa. Uje niulize kama nikiunge ama nisikiunge. So that's what I'm doing. Naandaa chakula cha mchana, then ninatoka. Nataka nitoke, kuna sehemu naenda ambayo nitaenda nita edit video, then nitarudi baadaye nyumbani, okay?
Yeah.
Leo
Mbona mimi halinigusi?
Mtaki nini?
Umenifanya nikumane na hichi kichwa. Sasa hapo wataka kufanya nini unapoganda? Wautoaje sasa ufunguo?
Hapa kaufua. Sasa yeye aliingiaje ndani akaanza kufunga?
Sasa wafunga nini? Ukiingia ndani wafunga nini unachokifunga? Sasa mbona sasa umeitiaje funguo kwa ndani? Ataharibu loki. Hebu nenda aika.
Kaenda mwanaume.
Sasa ukishafungua nje ukiingia ndani sukuma ondoka zako, unaitia funguo ya kazi gani?
Mama unajua tu kama jirani watu wamsikia. Kurwa.
Yule naenda kwa watu.
Muda wa mchana.
Yaani jinsi ulivyomnyaa sivyo, yule ningemnia kileleni mama, yule angekuwa anashinda kwa maji. Sasa jamani. Yaani anaona sisi hapa.
Maybe we're just at the end of the road. Right now it doesn't even matter. It's too late not to let it go.
Sasa anakimbia, anakimbia kabisa.
And that's why I wish you the best and say goodbye. You start to get dressed and then we cry. It's for the best and you know why. You gotta leave me here tonight.
Guys, so tumeweza. Leo bora nimeitoboa pa ndani. So tusubiri ipoe kwanza ndio tukate na inanukia vizuri. Hope mnaiona. Okay, milo imesambaa sana but it's nice. Yeah, it's nice. So guys, kwanza by the way guys, tujaongelea kuhusu keki ambayo nimerudia hii hapa ambayo inapoa na it's so nice. By the way, sitaki kumenya maganda kwenye hizi nyanya. So nikionaga shida kwenye kumenya maganda ya nyanya nazisaga tu. Nisage. Tayari imeshasagika. Hapa nitapikia samaki, hapa nitapikia mboga. Kila kitu kitapikwa sahihi. Vitunguu vimeisha. Nilikuwa sijaambiwa. Okay, mboga za majani tayari zimeshaiva. Nataka niweke huku nazi kabla ya kupika samaki. Je, niwalete karibu. Niweke nazi na natumia hii GSM coconut. Nimebakisha kidogo kwa ajili ya usiku. Usiku nataka nipikie mseto wa choroko. Tutakula na hii mboga.
Tembele nayo ni jingi. Hii tabia naona inamwagika. Hii tabia ya nikishaika nazi siachii na kuroga hivi, nimefundishwa na mamangu na audio zangu, kwa sababu ukifanya hivi nazi isikatike, ili nazi isikatike mpaka pale itakapoanza kuchemka tena. Okay? So nimeshazoea nikikaa hivyo nazi naendelea kukaa hivi tu mpaka nianze nione imeshaanza kutokota ile. Then naiacha, la sivyo nazi inakatika. Utaiona tu imekatika, utaona tu imekaa vibaya vibaya, ina kama vipele vipele juu. Yeah, I think that is how imekatika. Inakuwa ina sura nzuri pia. Nadhani ladha inakuwa there and there, especially kwenye mchuzi na vitu kama maharage. Okay, nimeshaekea samaki hao kwa juu. Ikishaloa vizuri mchuzi na nilio hii samaki inakuwa iko tayari. Okay. Ukishaiweka tu moto mdogo tu ili mchuzi usije ukakauka. Kishachukua flavors yenyewe ikiachia na flavors za samaki, inakuwa iko tayari. Je, niwekea hapa maji ya ugali, but sio mimi nasonga ugali. Ugali atasonga Kulwa. Ila anakuja kusonga Kulwa. Kulwa. Cause I have somewhere to go. Naenda mjini. Tapitia sokoni mara moja. Nichukue vitunguu, vitunguu hamna. Nitafute na mboga ya kesho, mboga ya majani. Kesho tutakula, kuna kuku kwenye friji nusu. Tamla kesho. Huu mchuzi ndio wa mpaka usiku. Nakwambia ndugu zangu wasije wakaji kula kujigaragaza. Kwa ni kula kidogo kujiachia. Okay? Yep. And then mwishoni I learned this from Sheila, my friend Sheila. Anaekaga hoho mwishoni hivi ili zibaki kuwa crunchy. Hoho hizi za kijani, hizi zingine za rangi rangi zinakuwa na utamu fulani hivi. Kwa hizi za kijani naweka juu hapo wakati huu. Okay. Kulwa, njoo usonge ugali. Choroko za usiku hizi hapa na zimetoka kwenye freezer, naziweka pembeni ili zianze kuyayuka. Mpelekee mama na ndugu zangu upate ya kuonja. Huyo njoo bandike na nyanya na nini, njoo onje keki. Bandika basi sufuria ya ugali. Mimi nishamaliza, mimi naondoka.
Au kwa ugali wa ngapi?
Wa kwenu kwenye nifunike. Vipi keki ya leo nzuri?
Tamu kweli.
Tamu.
Hivi dakika mbanao wa ugali kwa pimbani.
Nini? Mbano ugali vipi? Sufuria za kupikia ugali hizi hapa, hii yenye sehemu ya kushikia. Okay guys, keki imetoka nzuri, very yummy. Leo kama mnavyoona, nimeshaifunikia hivi vipande vingine nitampelekea mama. And then mchuzi wa samaki hapa, wa samaki na prawns na tembele, hili hapa. So guys, thank you so much for watching this video mpaka hapa. Kama umeangalia, asante sana kwa kuwa na mimi katika hii Vlogmas. Na leo najua ni namba 18. Yes. No, Vlogmas namba 19. Thank you so much. Kama kawaida mimi na tutakutana tena kesho. Bye.